Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hii nimekuja na mti huu ambao mti huu unaitwa mcheka, mchekea ama mchekea na mbingu ama mchekea na mwana. I say, katika miti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiumba pia na huu una sifa yake. Katika miti ile 70 ya ajabu, huu hapa pia upo. Mti huu una maajabu mengi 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 sana sana. Sawa, kama nilivyoonyesha maajabu ya mtopela. Sawa sawa, Leo hii mti huu pia una maajabu. Mtopela ndio mti pekee ambao unaopiga ugonjwa wa kuparalaizi. Sawa sawa, Wale waganga wanaopenda wachawi, maana waganga wachawi wanaopenda kuwapiga wenzao ugonjwa wa kuparalaizi, basi wanatumia mtopela pamoja na chula. Sawa, hilo somo sipo kwa sababu sipo katika kuumiza, nipo katika kutibu inshallah. Leo hii tuangalie mti huu ambao unaoitwa mcheka na mwana. Mcheka na mwana, haya majani yake umeyaona haya? Sawa sawa, Mtu aliyeshikwa na kwikwi, unajua kwikwi? Ehe, ndo hiyo hiyo sasa. Mti huu mche anakuja hapa, unachuma haya majani matete matete haya juu juu haya machanga machanga, mpe atafune majani 7. Tafuna alafu mwambie mate meza. Ana meza kichomi. Mwambie tafuna alafu meza. Hapo hapo hakuna kichomi, kwikwi wala presha. Hapo hapo inakata kabisa. Mti huu juisi yake usisubutu kuinywa, kwa sababu mti huu angalia na kilo ya mtu alafu ndo mpe juisi hii. Juisi hii ya majani ya mti huu inatoa uchawi hapo hapo, inatapisha. Yani hii ni sawasawa na makata, hii ni sawasawa na kizabuni. Hata kizabuni yenyewe kwanza hapa hiyo ni ndani. Usisubutu kumpa mtu ambaye mwenye matatizo ya kiafya, haisee utaua. Sawa sawa, Pia vile vile mti huu ndo mcheka, ambao mti huu unacheka na mwana, unacheka na kila mtu, unacheka na pesa. Je, tufanye fanye vipi ili mradi tupate mvuto wa mti huu? Leo nipo katika kufundisha mvuto. Mti huu unazaa matunda, matunda haya yanachanua haya, sawa sawa, Yakishachanua haya, ndege sholwe, aina ya sholwe au unaowasikia wanalialia ndio wanakula, pia binadamu pia anakula, sawa sawa, Kwenda kurekebisha mwili. Mti huu unakuja alfajiri. Hakikisha siku hiyo hujaingiliana na mkeo nyuma yake, sawa. Kwa wale wazee tuliooa, oga asubuhi, tia udhu, njoo katika mti huu na udi wako huo mmoja, kama udi wa Shivam, udi wa Dua, udi wa Metro Milani, udi wowote ule unakuja nao mzuri wenye manukato mazuri. Unakuja mpaka katika mti huu. Odi wafalme wacheka na mwana, wacheka na pesa, wacheka na matajiri, wacheka na maskini, wacheka na viumbe vyote vya dunia. Leo nimekuja katika mti huu asubuhi na mapema kabla ya kula kitu. Nimeleta sadaka hii. Unachukua mchanga unaumwagia kwa kuutambika. Sawa sawa, Mti huu majani ni mvuto, lakini hayana mvuto mkubwa kama panga la mti huu, yani ule mti mgurusi ambao uliotea katika mti mwenzake. Pia mti huu ule mgurusi hauna mvuto kama mzizi wa mti huu. Sawa sawa, Kwa hiyo kila kitu kina faida yake hapo, ila leo nipo katika kufundisha mzizi. Unakuja mpaka hapa. Ukishakuja, nimeleta sadaka, ninahitaji mvuto, mali na utajiri haraka iwezekanavyo. Mimi Babu Bidabida leo hii ninachohitaji mimi nikacheke na kila mtu, tajiri, maskini na viumbe vyote vya dunia vikanifurahie. Kama pesa inanuniwa, basi nami nikanuniwe. Kama wewe unanuniwa, basi nami nikanuniwe. Kama wewe unafurahiwa, nami nikafurahiwe na pesa na mali na utajiri. Nikamiliki mali kama wanavyomiliki wenzangu, nikamiliki majumba kifahari kama wanavyomiliki wenzangu, nikamiliki ufalme kama wanavyomiliki wenzangu, pia vile vile nikamiliki maisha bora. Maisha bora ni nini? Maisha bora yale mtu ambaye aliyekuwa na maisha yani ana shaka yoyote, kula, kuvaa, mavazi, maradhi, kwake yote hayana matatizo. Unakuja unachomeka. Ukishakuja kuchomeka ule hudi, sawa sawa, unakuja unautafuta mzizi uliokuwa wapi? Wa matoka jua, yani mashariki. Unauchimba ule, ukishaupata ule mzizi unaukata. Ukishaukata unanuia, Mwenyezi Mungu, nimepata mzizi mmoja tu katika kuhangaika kote, hata kama umeiona mingi, we chuma mmoja. Nimehangaika kote lakini nimeupata mzizi huu tu, ninaondoka nao ukawe mvuto kwangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikacheke na kila mtu. Basi unaondoka nao pale, unaacha vile vile, usifukie, dawa haifukiwi, usifukie pale, unaondoka nayo mpaka nyumbani. Unaenda kuchukua jiwe.
Jiwe gani? Yale mawe ya treni yale ya kwenye barabara za treni, unachukua kijiwe kimoja, ama yale mawe ya majabali majabali makubwa, mfano yale mawe ambayo yaliyokuwa katika milima mikubwa yale vijijini wanatumia kugeza kama majifya ya kupikia. Unachukua lile, unaliosha vizuri, dawa yako unakuwa unasaga mule, ule mzizi ule unakuwa unausaga mule. Kadri utakavyokuwa unausaga zile vumbi zake zile, unapalasa na mkono hivi, unajifuta usoni wa. Ukishajifuta nyingine unalamba wa. Nenda katika kazi zako. Wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fundi. Utakuja kuona maajabu ya mti huu pasipo kuoga wala kufanya nini. Basi bwana, mti huu una maajabu yake kama hayo. Inshallah leo hii nimeelezea faida ya mti huu na nitakuja kuelezea jinsi gani mti huu utakavyokuwa unatoa uchawi katika mwili haraka na kwa kasi sana. Ni mimi Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Wabillahi taufiki wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.